You should be.
Yaani imechukua muda mrefu sana.
Yaani lazima uelezee. Ni kwa kweli lazima. Mimi nilikuwa sijui kama stories behind ni wewe umepata umekutana nayo. Mimi nikajua unaelezea ule mtoto like kumbe ni ya kwako. Yaani
Ni ya kwangu mimi mwenyewe personal ya.
yani ni personal, that's ni kitu kubwa sana kwenye story. Yaani ukakaa ile story ukaielezea vizuri ukatengeneza na walimu, yani utakuwa unstoppable. Unstoppable.
Nashukuru
Yaani hiyo it will make you kujulikana. Unatengeneza ile stage ya kitu cha nne cha tano kinachoitwa awareness. Utakuwa umejenga awareness kubwa sana. People like, hey, nyie mjui Aika nyie. Mimi nakwambia mjui, mpata shida. Mimi namhadisia na yaani sasa ukishafika hiyo stage, yani tena wewe you can say anything. Jamani, nauza mitumba, natoa hii mitumba yangu imetoka Dubai, kavaa mchina mara moja tu. Yani nothing you can stop it. So guys,
Hivi naweza kuchip in kweli kwenye, so samahani mwalimu. Kutoka kwenye awareness alafu ukaingiza mambo ya biashara, ita make sense.
yani awareness, tunaposema awareness manake you make yourself known. Who is you? Sasa ukishakujua, wala ukishakujua katika unajua, naomba nielezee kidogo dakika mbili. Na muda wenyewe umekimbia. Ukiwa kwenye mtandao wa kijamii ukishatengeneza awareness, watu wameshakufahamu, make sure unawauzia kitu. Yaani weka kitu mbele yao. Bana na mimi sasa mmeshanijua sana nauza hichi. Make sure that usiseme tu wanakujua, huo maarufu unakupeleka wapi? Unakuongezea chai mezani, sukari mezani, au unaleta chochote. Usikubali ma likes, unapata ma followers wengi hawana kazi na wewe. Make sure unawasell kitu, unauza kitu. So kwanza awareness, then take something to them. Nafikiri nimeeleweka. Asanteni sana kwa darasa. Hope assignment jamani ifanyike kwa nguvu zote. Asanteni. Kama kuna maoni, mimi naruhusu maoni yoyote. Positive comments zote karibuni sana, ili tuweze kuboresha. Pia inatusaidia sisi walimu kuboresha hapa na hapa. Asanteni sana. We call brand strategies. Mimi nimekaza darasa.